Mkichokana msiuane, achaneni kama Putin na mke wake. Tangu Rais Vladimir Putin wa Urusi aachane na mke wake mpaka hii leo hajaoa tena. Ni rais bachelor. Afrika bila mke unaitwa muhuni. Ajabu kweli. Ndio maana mtu ndoa ikizingua anaona kuliko niachike niitwe muhuni, ni bora nimuue na mimi nijiue yaishe. Ni tamaduni za hovyo sana. Halafu sababu ya kuvunjika kwa ndoa ya Putin sio njaa, ni ubize. Putin alikuwa bize sana na kazi kuliko mke. Ndoa ni mtihani nyie. Unaweza kuachwa kwa sababu huna kazi, na bado ukipata kazi ukaachwa kwa sababu ya kuwa bize na kazi. Hilo ndilo lilimkuta Putin. Mke wake anasema kuna siku alipata ajali na kulazwa bila Putin kwenda kumuona. Putin alipoambiwa mke kapata ajali, aliuliza,
Amepona?
Wakamwambia,
Ndiyo mkuu, ndiyo mkuu.
Akasema,
Sawa, nitakwenda kumuona kikao kikiisha.
Jioni alifika hospitalini, akaingia chumba cha daktari, akaulizia hali ya mgonjwa. Akaambiwa iko shwari, kapata majeraha madogo madogo na hali yake inazidi kuimarika. Putin akarudi zake kuendelea na vikao bila hata kumuona mgonjwa. Tabia hizi za kutoonyesha utu ndio zilimfanya waifu aombe talaka na kwenda zake kuolewa na kijana mwenye muda. Ila sio kijana lofa, ni kijana mwenye pesa zake, ingawa hazifikii za rais, zinawatosha kula na kuenjoy. Ila wazungu kwa divorce wapo kasi kweli, hawapendi stress, mambo ya sijui mpaka kifo kitutenganishe, hawana. Tumekaa miaka 5, umenichoka, nimekuchoka, kila mtu aangalie maisha mengine badala ya kuuana. Hakuna habari za eti wangu wa maisha. Maisha gani ya kununiana kila siku? Halafu wazungu wakiachana hawana vya kufuatiliana kama Waswahili. Mtu mmeachana, lakini kila siku anafuatilia status zako. Anatafuta nini kama sio ushirikina? We fuatilia tu ukute kamposti rafiki yako aliyekuwa na kuzunguka ufe. Kwani ulikuwa hujui kikulacho kingoni mwako? Shauri lako. Rais wa Russia Vladimir Putin aliwahi sema Novemba 28, 2018, Afrika ni kaburi kwa Waafrika. Mwafrika anapokuwa tajiri anaweka fedha zake kwenye maeneo ya Switzerland, anaenda Ufaransa kwa ajili ya matibabu. Anawekeza kwenye nchi za Ulaya, anafanya kazi shopping Dubai, ananunua bidhaa kutoka China, anasali Roma au Maka, watoto anasomeshwa nchi za Ulaya, anasafiri nchi za Canada, Ulaya na Marekani kufanya utalii. Siku akifa anaenda kuzikwa kwenye makaburi ya kijijini kwao. Kwa hiyo Afrika ni makaburi tu kwa Waafrika. Kwani ushaona wapi makaburi yakiendelezwa? Alisema Putin. Mwisho. Imeandaliwa na Dennis Mpagaze. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.